Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kipindi ambacho tunarusha tukiwa na Ras Kadjole leo. Leo ni Jumapili, juzi tulirekodi ilikuwa ni Jumaa. Kama hivyo tunavyoambia wadau wetu wa kipindi cha Maisha Ughaibuni, jamani, tunaombeni sana ili story hiyo mnazipata back to back, muweze kutufanyia hata kitu kimoja, kama aidha kutupatia simu ambayo yenye storage kubwa, ama aidha kamera, kwa sababu kama hivi nimekuja Jumaa, nimekuja leo tena Jumapili leo kwa sababu ya kurekodi. Lakini kama unakuwa na simu yenye storage kubwa, basi unaweza kurekodi kwa muda mrefu na kwa watu tofauti tofauti. Mimi najua wadau wangu wengi ambao mlikopo nchi mbalimbali duniani hamwezi kushindwa kutuweza kutuchangia simu. Huyu akatoa laki, huyu akatoa laki, huyu akatoa 50,000, akatoa 20 kwa watu ambao tulikopo nao mkaweza kutuchangia ili mradi tukapata simu kubwa. Kwa hiyo tunaomba kutoa namba special leo kwa sababu ya kuchangia. Hiyo namba yetu itakuwa ni ile namba yetu ya Tigo 0713 21 24 34. Hiyo namba yaweza kutuchangia chochote kitu kupitia namba hiyo, jina litakuja Sefu Suleiman. Namba ya kutuchangia ili kuweza kununua kifaa aidha ni cha simu au aidha kifaa kamera. Namba ni ya kuchangia ni 0713 21 24 34. Nadhani tu ndani ya mwezi huu tuweze kupata at least michango kuweza kuanza kununua japo simu. Unasema Ras Kadjole?
Inshallah, yani tunaomba hivyo ndugu zangu.
Kwa sababu sio tumekuja Ijumaa hapa tumefanya rekodi Ijumaa, tumekuja tena leo Jumapili. Sasa mtu unakuta uko busy na kazi zingine, alafu unakuta ukarekodi tena, kwa hiyo unakuta inatukosti kusema kweli.
Kosi.
Kuna mtu mmoja bwana alikuwa anasema kuchuzi. Hebu mwambie maana kuchuzi ni nini, Ras Kadjole?
Kuchoose. Choose. Kuchoose ni kuchagua au choice.
Kuchagua. Choice.
Choose ni kuchagua au choice ya.
Au choice. Kwa hiyo umepata jibu kwamba ni kuchuzi ni kuchagua. Sasa je, utajiuliza nichague ni mchague Ras Kadjole au vipi? Kwenye kuchuzi pale tunapomaanisha sema kuchuzi, kuna sehemu pameandikwa playlist. Playlist ni sehemu ambazo za watu waliofanyia rekodi ambao utaona majina yao, ambao ni playlist, utaona majina yao, utaweza kuchuzi kuwachagua. Unamtaka Ras Kadjole, unamtaka Steven Seagal, unamtaka Tyrese, unamtaka Chicago, unamtaka Kingo, Chanjadi, marehemu Chanjadi.
Chanjadi.
Jamani, Chanjadi amefariki Chanjadi. Kwa hiyo unaweza kumchagua Chanjadi pale. Kwa hiyo ukaenda kwenye Chanjadi utapata video za Chanjadi zote, Chanjadi tupu. Ukija kwa Ras Kadjole utapata Ras Kadjole episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho. Ukija kwa Tyrese utapata episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho, lakini hiyo inaitwa ni kuchoose, kwenda kuchagua unamtaka nani. Kwa hiyo utapomchagua unamtaka Ras Kadjole utapata video zake zote, ukitaka Steven Seagal utapata video zake zote. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuchoose. Kwa hiyo msisahau kuchoose na kucomment pia. Haya, pale tulipoishia Ras Kadjole pale kwamba
Nende Rylands.
nenda Island sasa pale kwamba tutakutana weekend tena.
Weekend. Babu Seif kama ilivyokuwa rutini yangu. Mimi nikatoka pale, ilikuwa kama katika saa, yani nikikumbuka Babu Seif ilikuwa kama mita saa 12 hivi jioni, kwa sababu ile mizunguko yote ile ikawa saa 12 mimi narudi zangu Rylands.
Jioni.
Basi Babu Seif siku hiyo nishatoka zangu kule na vijisenti fulani mfukoni. Ukitoka Guguletu kuna area kama kila siku ninavyokuambia inaitwa Mining Bag. Sasa katika kupita kutoka kule Guguletu nikasema ngoja nipite industry area. Kuna eneo moja ni eneo la viwanda inaitwa Ethron Industry Area. Nikapita nyuma ya viwanda. Na kuna kipindi ambacho nimeingia pale Cape Town, nilikuwa naenda kufanya kazi, kuna mzee mmoja anaitwa Papa Muhindi, anatengeneza karanga, juisi.
Karanga zile nakumbuka, papawe.
Sasa mwanzo kabla nilikuwa nahangaika, ilikuwa sina eneo la kukaa.
Kuka.
Ikawa kule kule industry area kuna sehemu mimi nakaa. Nikasema leo ngoja nitembelee machimbo yangu nilikuwa na pumzika. Kuna kama bwela sehemu kiwanda, alafu nyuma kina chumba, kile chumba ndani kina mashine moja la kutoa hewa kiwandani kutoa nje. Chini ya ile mashine pale ndo nilipokuwa mimi natandika, naeka kiboksi na nini natandika pale nakaa.
Sasa kule nilipotoka kule naunga mfukoni, nikasema ngoja nipite industry area niangalie machimbo yangu, sio bwana Babu Seif. Basi napita kule industry area kuko kimya, saa 12 ni security tu ndani ya mageti ya viwanda.
Viwanda.
Ya, huyo mpaka nikatafuta ile eneo langu ile. Nataka kufika pale katika ile eneo, banda liko nyuma ya kiwanda. Nasikia harufu inanuka, alafu kuna miti fulani midogo midogo, yani ile eneo la mlango lile kama limezibwa na ile miti ile.
Miti.
Hii harufu ya nini? Au mbwa au kitu gani hichi kime?
Kimekufa.
Basi kila ninaposogea ile harufu Babu Seif kali.
Inazidi.
Nikasema au Mungu leo kanipitisha huku, kuna kitu aje kunionyesha, kwa sababu siku zote sikuwa na mawazo ya kupita maeneo yale. Babu Seif nikapekua ile miti ba, ba, ba. Nikaingia pale ndani ya kile kibanda, mauchafu kibao yamejazana yani. Mauchafu uchafu, matambara tambara yani makaladi pale, naona ni eneo lao la kuja pia kuvuta mule ile maeneo yale. Mbua basi ile harufu ilivyokuwa kali Babu Seif, kwenda kuangalia hivi namkuta mtu Babu Seif kavimba pale ndani. Nasema sawa, ma security wote huku, yani mimi niko barabarani naisikia ile harufu.
Nasikia.
Lakini maeneo yale viwanda vingine kama vimefungwa fungwa, vimekuwa vya kizama. Watu unaona magodauni yale Basi unaambua nikapenya Babu Seif, nikaenda nikaangalia vizuri, umu macho hamna.
Wameacha.
Yule mtu alafu kawa mweusi. Kamwangalia vizuri Babu Seif, uteja nuksi. Namkuta yule mtu ana kamba ile ya silver.
Cheni.
Nikaangalia bonge la kamba, nilikwenda kupima nikapata gramu 75. Naomba Babu Seif sikufichi yani. Nilikwenda nikapeleka mkono kwanza nikashindwa. Nikatoka nje nikaenda nikatafuta mifuko ya nailoni ile nikavaa. Nikaenda nikachomoa pap loki ile, nikaivuta ile silver vya nikaitoa. Kuja kumwangalia vizuri nikajua huyu ni kaladi, kwa sababu zile nywele zote zimepukusika, zikaoza, zimepukusika zile zimemwagika huku Lakini kutoka na kirangi huwezi kumjua kwa sababu kisha kuwa mweusi pale ile sehemu yote pale chini.
Kaladi. Pukusika. Kichwani.
Unaamua kuchukua tu ile cheni. Kuangalia vizuri naona kuna mabomba ya sindano, yale mabomba.
Ya sindano.
Nikajua huyu kajipiga overdose huyu. Mabomba ya sindano na sindano za Nikaona huyu alikuwa anatumia unga, huyu kajipiga overdose.
Zake. Overdose.
Kwa ile silver nikasugua na mchanga mule mule ndani, nikajirodi. Ta ta ta, natoka nje barabarani, yani natoka hatua 10 na kwenda kuna kiwanda kimoja cha Puma. Napitia kwa kule nitokee. Basi hatua 10 tunaona gari ya polisi hiyo inakuja. Nikasema da, yani kama Mungu angelikuwa ninatokeza pale, yani hao wazee lazima wangenirudisha. Wazee wamefunga vioo. Basi mimi natembea huyo naenda zangu naangalia nyuma, hao wamepita pia ile sehemu, wamekwenda zao. Basi hiyo unaambua kukunjwa kwa kwenye kiwanda cha Puma, nikaanza ku Trotting ile nasema.
Kimbia. Sasa hujaacha fingerprint zako pale, eh?
Nimeweka, nimevaa mikono plastiki mikononi, Alafu huwezi ukaweka fingerprint tena kwa sababu keshaoza yule.
Maplastiki,
Keshao mweusi mpaka nywele zimemwagika Babu Seif.
Kashaoza.
Mbona nikachukua mpaka mtaani kwangu, Vuka highway, manake kuna highway zinazoenda Mitchells Plain. Nikavuka nikaingia kwangu. Babu Seif, siku ile nilipofika mle ndani sikuweza kupika. Yaani ile harufu imenata kama kwenye pua. Yaani naisikia. Oga kila nikioga harufu bado nayo.
Unayo.
Basi Babu Seif ile silver nilikaa nayo miezi mitatu. Miezi mitatu nayo ndani mule. Na ilikuwa ni tamaa tu za kiteja hizo. Ninavyokuambia ni uteja unavyompelekea mtu uvutaji madawa akakosa aibu, akakosa uoga.
Naambia da. Si siku ya pili naenda zangu kazini na Mr. Lee. Mr. Lee ananiuliza, "Abdul," kawaida yake yani, "why you are so quiet?" Naambia, "Ah, I thinking about you. I'm in a foreigner country, Mr. Lee. I leave my parents in Tanzania and everything." "Ah, Abdul, we are the Muslim man. Wherever you are, you are the Muslim, you can fight, you can survive, man." Anaambia si Waislamu, utakapokuwa we kokote pale unaweza ukasurvive, ukahangaika na ukafanya maisha yako mengine. Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Unaambia ukenda zetu mpaka Mitchells Plain huko. Ah, Babu Seif, nikileta zile fikra, nilikwenda chooni mwenyewe nikatapika kule kule dukani. Nilijitusu nikaenda nikachukua juisi ya sukari nyingi, unaambua nikatapika. Nikarudi ndani nikakaa tena. Nikatoka tena nikaenda nikatapika. Hiyo Babu Seif, katika ujasiri wangu wote sijawahi kuona mwili kama vile
Ulivyovimba.
Vimba alafu yani mpaka nywele zimepukusika hizi. Kasema da, yani ule mshikaji pale, yani familia yake tena haijui alipo yani. Itakuwaje? Babu Seif, angalia alivyokuwa akili ya madawa. Basi unaambua badala ya kurudi Mitchells Plain nikawa niko pale home kwa Mr. Lee. Basi nilitoka pale Babu Seif, wallahi nakwambia na hii Ramadhani mpaka Mining Beg Police Station. Gingi mpaka ndani. What's you? Ambia, "What's your name?" "My name is Abdul." "Where you stay?" "Rylands." Anaandika polisi. "Was Kanani, you come in police station." Anaambia kuna nini umekuja kituo cha polisi? Pale pale nikamwita, alikuwa ni sergeant. "Sergeant, come." Akasogea. Ambia, "Sergeant, I got a problem." "What the problem?" Naambia, "I see somebody die somewhere in Eastern Interest." "Yeah, it's true." Nikamwambia, "Yes, it's true." "How did you see?" Naambia, "I'm smoking dam and ganja. So I hide my place. I see somebody's down there." "Is it real, my bro?" Nikamwambia, "Real." Ambia, "Come here. Let's go." Babu Seif kama mtu mwingine sio jasiri kama tabia hizi za Watanzania walivyozoea, huwezi kwenda kuambia polisi. Lakini ile fikra yangu kwamba huyu jamaa ndugu zake pengine wanamtafuta, haieleweki huyu, itakuwa kama mimi ninavyojia Fred nilivyokuwa naogopa South Africa, naona da, mimi nikija nikidedi ndugu zangu mimi hawataona mwili.
Wanamtafuta.
Basi unaambua yule sergeant nikatoka naye ndani ya gari mpaka ile sehemu pale. Piu, ambia kufika tu sergeant anasikia harufu. Anambia da, namwambia da place. Naambia tata, nikaenda naye kaenda kamuonyesha. Basi dakika ile alipiga simu kwa watu wa Pasmoto. Manake South Africa maiti ikidondoka ujue hawachukui na ambulance. Wanakuja watu wa Pasmoto kuifanyia upekuzi. Wakaja pale kuja kuangalia ile. Mimi nikawa sijibu sasa yule polisi mwingine kwa sababu nilikuwa na rasta. Anawaambia wale, huyu jamaa anavuta bangi. Sasa huku alikuja kuvuta bangi ndo akakuta hii maiti. Unaambia akafanyia upelelezi, kata ikaitwa gari akabebwa yule. Basi yule sergeant Babu Seif alinigea shilingi 500. Ambia, "Take this, my bro." Kanipa 500. "It's good, my bro. You are the where you come from Tanzania. It's so good, my bro. How we going to know about this?" Kumbe polisi akigundua vitu kama vile South Africa anakuwa anapanda grade
Grade.
kwa sababu hakuna aliyokuwa juu kajua. Yeye kajuaje kwamba mimi ndo nimemto ndo alinipa ile 500.
Memtonya.
Nilikuja kujua baadaye. Basi mimi pale pale huyo nikarudi zangu home. Da! Kuja kuwahadisia washikaji ndugu zangu waliokaa nao, kila mtu anaambia wewe watafuta jela kama Bongo wanavyojua. Manake Bongo ukikuta maiti sehemu ukienda kuihadisia sometime ukapewa wewe mauaji.
Au kwamba wewe ndio mtu wa kwanza upelelezi.
Wewe ndo wa kwanza kaa ndani.
Ndio. Eh.
Naona Babu Sefu hiyo. Da, nikarudi zangu home.
Ah.
Nikasema alhamdulillah, bora nimeonyesha polisi, unaambiwa.
Polisi.
Da, ile wiki yote nikawa nakwenda zangu kazini. Siku ya Jumapili nikasema ngoja nende zangu Gugu Letu. Kenda zangu Gugu Letu. Nimeenda kuvuta tu. Maanake Babu Sefu na kila ninapokufikiria kule, ujue huku mie unga umeniishia, kule ndo jangwa machimbo yangu ya kwenda kuvuta.
Mm. Umeisha. Mm.
Nenda kule nenda kuvuta. Nafika tu Bunju anambia, Ras Kadjole, unajua nini? Nikamwambia mimi sijui. Anambia Ngulego kapigwa risasi 5. Kaambia Ngulego kapigwa risasi 5. Sasa hivi yuko wapi? Anaambia yuko Hursiski Hospital. Juzi jana alikuwa hapo Josta. Kuna emergency hospital iko hapo hapo Mining Bag, imeipa mgongo Gugu Letu.
Mm. Mm.
Nikamuuliza vipi kapigwa na kina nani? Naambia bwana Ngulego wewe, mimi hata kujiuliza hatujui kwa sababu Ngulego ana maadui kibao.
Wengi.
Nikamwambia vipi? Anaambia sasa hivi yuko fresh, twenzetu tukamuone. Nikamwambia twenzetu. Naambia tukapanda treni kutoka pale pale Gugu Letu.
Mm.
Panda treni mpaka Cape Town, mpaka Groote Schuur hospitali. Yaani hiyo ndo hospitali kubwa kama vile Muhimbili.
Mm.
Kenda taro, tukaingia ndani huko tukaenda kumuona. Hauruhusiwi kuingia na chakula au nini, tukaenda tukamuona Ngulego. Vipi? Ras Kadjole ukabuya ngapa man. Uboni ile ya majita wantubula man. Wafuna mina kunipagamisa man. Niambile ngapa man. Anaambia hao wanataka kunipagamisa mimi waniondoe hapa. Lakini uniboni ile ngoko ni still stronger mda kwetu man. Ana matobo 5. Bwana South Africa operation Babu Sefu kama hapa kwetu nadedi.
Mm.
Nadedi matobo 5 kwenye tumbo. Na zote wametoa polisi nini hospitali. Anaambia ni grand mda kwetu man. But uzabona Ras Kadjole nipumile pa hospitali nzawabonisa mimi. Mina Ngulego mda na satana. Anaambia mimi nikitoka nitawaonyesha mimi ndo Ngulego mtoto wa shetani.
Mm. Ngulego. Mm?
Mndana wa satana.
Mtoto wa Satana, mtoto wa shetani.
Yani mtoto wa shetani ndo mimi.
Mm.
Ukadiole auko nalo unga man, aubuye na unga ngapa man, nafuna kuchaya. Ambia Ngulego wewe usiki kangaga man, wafuna kuchaya. Afuna kuchaya mda kwetu. Isiki two time man. Usiki wantubule, usiki unga man. Ndia ufeel pain. Ananiambia mimi nausikia unga maumivu ya unga.
Maumivu.
Na mimi Babu Sefu nilikuwa nikitembea lazima niwe na kokteli zangu nimechomeka kwenye socks. Nikamwambia ngapa uzachaya wapi? Ndiambile toilet. Basi Babu Sefu kainuka na ile nguo ya hospitali ile inayofungwa kama gauni ile kama kanzu, au sio? Alafu kachukua drip ya maji ile alokuwa kaekewa dawa ile, kaishika mkononi. Nimempa ngada ile, nimempa na gas lighter. Basi kademadema hivyo hivyo mpaka chooni. Sisi kwetu mambo kama yale sio mageni. Mteja huu mbongo wenyewe kibao, watu wanatoka Muhimbili na nguo za hospitali naenda kuvuta unga.
Mm.
Nikamwambia Bunju, unaona unga ulivyokuwa nuksi? Anaambia Ras Kadjole, achana na unga. Babu Sefu sote mimi Bunju tulikuwa kama leo tunatamani kuacha unga, lakini uwezi.
Mm.
Watamani uache kwa jinsi vile unavyokwenda uwezi.
Unavyokuendesha.
Yani kama ingekuwa ni unaweza kuzima kama taa vile usiwe mteja, yani tungekuwa tunazima main switch pa basi umemaliza. Lakini ukiamka kesho tena unga unauma, unataka uvute tena ili upone. Sasa akaenda chooni kwa akavuta akarudi. Namuuliza ni lini wewe na uzabuya hospitali? Anaambia weekend man ndio itata hiyo off hapa. Ugrand wewe? Naambia ni grand mda kwetu. Baada ya mshono ule ana mshono mwingine wa kutolewa risasi.
Mm.
Anaambia unibonile Ras Kadjole. Mina man ni scrape man.
Mm.
Zongezo the problem.
Mm.
Yakubeka mani Ngulego tuyambile sina pasekaya. Haya, next weekend nzabuya man. Sababu Sefu kurudi kule, mimi nikamwacha Bunju akapanda treni ya kuja zake Guguletu, mimi nikapanda treni ya kupitia Esron, nashuka napanda gari na kwenda Rylands. Yaani matukio Babu Sefu, naona huyu Ngulego bwana itakuwaje? Kule kule hospitali anaambia bonge man ndiayaza wantubule mimi. Anaambia wote mimi nawajua walionipiga risasi. Na walivyompiga risasi Babu Sefu walijua atadedi kwa sababu wamempiga risasi usiku saa 2 usiku, sijui alikuwa anatoka wapi, kwa mwanamke au wapi.
Sasa usiku
Yaani kachelewa yeye, bunduki anazo lakini kachelewa, kawaiwa yeye.
kachelewa kutoa. Yani hapo kama si yani kama sipati picha siku akitoka kisha kupona nitakwenda kwa tubula.
Babu Sefu. Basi mambo mimi nikapiga kazi, naenda zangu kazini, huyo Bunju anakuja kunitembelea, ikapita kama mwezi hatujaonana naye. Basi kumbe katoka yupo kwao, kakaa kwao, yani anajiuguza. Mwezi ule mimi nikaja kule Guguletu. Bunju anambia bwana yupo kwao sasa hivi. Masambe tumbonile man. Tum grand greeting Fungulego. Kaambia twenzetu. Nilikuwa na vijihela hela vyangu napata kazini kule, nikaweka kama kijialfu hivi na 500. Bunju naye wizi wizi wake naye akawa nayo vijihela. Tukaenda tukamsalimia kule. Hey, mebuya ngapa man. Ubrother zamu igazi man, ubrother for igazi man. Ebongo man nina. Amumbeki Ngulego man. Anambia nyinyi wabongo amumwachi Ngulego nyinyi. Mamake anatusikiliza, anatuangalia. Sasa mamake vile anavyotuangalia, mimi namwambia Bunju, unamuona mama anavyotuangalia huyu. Huyu mama anajua na sisi pia maskelemu kama mwanae. Tukamwangalia tukapiga na story, tunaambia ukadiole man, wewe na ubrother wangu. Ubonile, hawa majita wantubule mina. Bafuna mina nifele. Anikufela mina. Tuzawatubula ngabo. Yani nao tutawapiga risasi.
Risasi
Kaambia Ngulego tula man we na man uyagula ngoko man. Naambia tulia we una nikona ufizikali ngoko man. Ubonile man. Zi stitch ziapume. Anambia ona stitch pia zimetolewa.
imetoka.
Next weekend man ubuye ngapa sekaya man unibonile niamba kanjani hizo zinto zenza kanjani. Anambia next week uje hapa unione maendeleo yangu yanakwenda vipi. Nikamwambia zabuya man. Kutoka nikampa shilingi 1500. Hey, ugrendi uraskadiole unanyika mina imali. Naambia uyagula Ngulego man. Au sebenzi nix we na uyagula man. Tata ndo imali. Kachukua hela Bunju naye akampa 1000. Ye, hii brother zangu man. Mama yake anatuangalia tuwaongee yule bi mkubwa. Taka tutoke akatuuliza izani ngapa man nina. We na ubani kama lako, mimi na kama langu ukadiole man. Lo Muhammad man. Meapuma wapi nina? Tuyapuma Tanzania man. Ye, wafuma Tanzania, mngena ngapa South Africa. Mwaweza ndoni ngapa man, mnafanya nini hapa? Tuyasebenza mama. We na usebenza wapi kwa Maslamu? We na naye pia Bunju naye pia asema asebenza kwa Waislamu.
Kaongopa.
Naongopa. Hello ubani. Anatuonyesha mwanaye huyu nani wenu? Tuambia ubraza man, ubraza. Mwafumana ngapi nina? Eti tumeonana wapi?
Wapi?
Nikamwambia NY11 kwa mama Ndutu man. Kwa mama Ndutu mnashala mwashala panza mbili shala panza. Moja basi. Yaani vile anavyotuangalia Babu Sefu mpaka Bunju sometime tunarudi anaambia Ras Kadjole yule mama mchawi nini yule? Mbona anavyotuangalia tunamuona kama mchawi? Au anapendelea hii mwanae anapofanya matukio haya kumwaga damu kuwadondosha wenzie, au yana faida na yule mama yule.
Na yeye
Nikamwambia Bunju usifikirie mengi, tuangalie tu mambo yetu. Nikarudi naye mpaka ndani mwe, nikatengeneza unga wangu, nikatoka nikamsalimia mama, nikamwaga. Nikaenda zangu, nikasema huyu wiki nyingine hii mimi siji huku.
Nikakaa tena Babu Sefu wiki 2.
Hujafika.
Sijafika kule Guguletu. Nkenda kule. Kwenda namkuta yeye yuko rodi sasa. Keshapona. Siku zote hizo kakaa kimya. Nimeenda Ijumaa jioni. Kuniona tu. Hey! Leo mjita wama ni akabuye ngoko. Anaambia da, huyu mchizi wangu kaja leo. Nikamuuliza ubani umjita wako? We na umjita mani Ras Kadjole. Nikamwambia so uyawenza kanjani? Ah, masambe pa igeto man. Tuiwenze ifudi nzateta nanyi man. Twendeni pale tukatengeneze chakula tutaongea. Enda dukani kwa tumenunua samaki na mikate. South Africa ndo vyakula vyenyewe hivi. Samaki wa kukaanga na mikate, basi unatengeneza chai umekula. Tukatengeneza chakula tukala. Nimeenda pale Ijumaa. Nimeshaswali swala ya mchana huku na kazi nimeshamaliza, au sio bwana? Nimeenda kama saa 10 ndo namkuta yeye yupo rodi. Tukaanza tukala ndani mule. Sasa nala ndani natengeneza unga, Ungulego anambiaje? Ukadiole ukabuye ngapa man. Sangoko i Friday, ngomso Saturday man. Andifuni zo days yambile. Wizotu wenza soma. Yani sitaki siku zende bila kufanya tukio. Nikamuuliza nina zambi, anambia mora exen. Yani hapo kachanganya Kiafrikaans. Mora yani asubuhi, Kiingereza si morning, Afrikaans wanaita mora.
Mora.
Mora exen. Asubuhi hapa mapema. Andifuni ubuye Rylands wena. Yani sitaki urudi Rylands.
Lazima hiyo.
Kamwangalia nikamwambia indoni Ungulego man. Uya ni command man. Ah, andi ku command man. Naambia unalazimisha, naambia andi ku command man. Ubraza. Wena auboni so man mimi na wantubule man. Yani anasema hivyo sasa kashati ya hasira zile machozi kama yanamtoka.
Yanamdondoka.
Wewe unafuna ntubule, wewe na unafuna mimi na nifele man. Anifeli mina. Mambo ya Babu Sefu. Inafika jioni tukalala pale ndani, vuta sana unga. Ambia mimi andiambi. Andiambi sekaya, mimi nishalala hapa man, ndia lala ngapa. Ambia mimi sirudi nyumbani hapa, mimi ndo nalala hapa. Lala ndani nikavuta unga nikalala. Tulia, mimi sikulala Babu Sefu. Yaani kama kesho matukio Babu Sefu, mimi kawaida yangu hiyo inakuwa usingizi sina.
Huna. Unaruka.
Nafikiria yani. Wao wanalala wakiamka, mimi nimekaa natengeneza unga navuta. Saa 11 asubuhi Babu Sefu namuona yeye kaamka huyo katoka. Kutoka nasikia nje gari na nikawa nimevaa viatu raba yangu tracksuit. Kutoka nje namuona kaja na BMW ya mshikaji wake, anampenda sana huyo kichaa wake. Nje kaja na yeye mwenyewe na mkono mmoja aendesha.
Aendesha.
Mpaka pale ndani. Nje nikatoka papa. Ngulego ambia nikabuye ngoko man. Amba pa ibeki ubonile man. Nikaenda nikafungua mlango nikaangalia nyuma kama hapo. Babu Sefu kaja na ile suitcase ya bunduki. Bunduki 4 pale ndani. Na mwenyewe pale ninavyomjua ana bastola 2. Anambia niamba ngoko man. Ndiye yaza ibangalu yabo man. Anasema anajua sehemu yao wanayokaa.
Kaa.
Namuuliza Ngulego ubani anai drive imoto lo. Uwe na ukadiole uzai drive imoto. Anaambia mimi ndo wewe ndo utaendesha.
Anakwambia wewe uendesha.
Babu Sefu kweli nimeingia. Na Bunju kaingia na yeye. Tukaenda mpaka sehemu inaitwa Nyanga East. Ile ile Guguletu kunaitwa Nyanga East. Ya, anambia masambe ngapo. Nakunja. Abonile ibeke imoto ngapa ma. Masambe. Anambia weka gari hapa twendeni. Ndo kuna kucha Babu Sefu. Nikisikiliza vizuri kule upande wa pili wa rail wa mining begi nasikia mwazini. Maana ilotenganisha hapo ni reli na highway.
Huku makaladi, huku watu weusi. Nasikia mwazini huko misikiti. Akbar, Akbar, saa 11. Cha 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 cha. Yeye yuko mbele. Babu Sefu huwezi amini, yeye alikuwa na mguu mmoja, mkono mmoja, lakini anakwenda faster ile mbaya, chini kavaa Converse wanazozipenda. Sha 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 sha. Ambia ngapa man. Uboni ile loi ibangalu. Kweli kuangalia ile nyumba ilivyokaa pale, nyumba kubwa, sisi tumepita kwa mlango wa nyuma. Nyumba kubwa kwa huku, huku kuna nyumba ndogo. Yaani hiyo ni chocho. Anaambia lo, wa majita washalanga hapa man. Knock man. Kadjole knock ngapa man. Bashala ngapa man. Mimi nikagonga kweli, gonga gonga. Nagonga tu. Bunju naye namuona tayari kishaweka moto fresh. Bunju zake anavaa, katika kuvaa anapenda sana pullover lilozidi mikono.
Kwa miguu.
Pullover limeteremka mpaka huku, lakini ndani anakuwa kashika bunduki tayari. Sasa we uone ile pullover si kubwa Babu Sefu. Kisha kachomeka bunduki katulia. Kagonga nikagonga. Nasikia kimya, nikagonga tena mara ya pili. Nasikia watu ubani wewe, naambia mimi nama. Ubani jamaa lako, Moses. Yaani hiyo nimechomeka tu jini. Uyafuna ndoni man. Ah, ndiye afuna majita ngapa man. Ah, tulinde hela ngapa. Yaani tusubiri. Tusiwe. Huku Ngulego kisha kanda stand by Babu Sefu. Unakucha. Sema kufungua tu pale. Kababa. Yaani hatua ya kwanza Babu Sefu. Yaani yeye kanipita mimi. Mimi si ndo nilikuwa nagonga. Yaani yeye kama alikuwa anajichaji. Yule jamaa kufungua tu mambo akaingia mlango na kipushi. Bele ndani. Yule mjomba kadondoka kule. Babu Sefu hapo hapo akumkawiza.
Nani?
Ngulego akukawiza. Yaani kwa masikio yangu nasikia be! Tunakuta washikaji watatu wamekaa wamelala kitandani pamoja masela. Kapeleka be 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 be. Pale pale kitandani Babu Sefu.
Wote wanne.
Wote mtu nne. Yule alosukuma mlango, huyu alosukuma mlango Babu Sefu ndo imepita hapa. Ba, kakaa chini. Wale walikuwa kitandani walikuwa wanataka kuamka Babu Sefu. Pale pale za kifua. Sasa tunatoa, yani imeshafanyika tukio hilo na watu ndani wameshasikia, yani na ule mtaani pale watu washasikia omba hizo risasi. Ngulego anambia Masambe man, tutoka hapa. Sasa tuanza kwenda kwenye vichochoro, tunatoka kule kwenye gari. Kumbe time zile zile nao washikaji zao walikuwa wametoka wamekwenda kwenye wizi usiku. Nao wanarudi. Kata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, katokeze barabarani tu. Washikaji wawili hao, Ngulego akawaona. Babo man, baba baba, washikaji toka nduki. Kimbizana sasa mtaani. Babu Sefu kama sinema. Sasa sisi anavyokimbia yeye tunaona huyu hatumwachi. Tumfukuza nyuma. Pele pele pele. Wa kwanza chini, wa pili anakwenda mbio naye kona. Tukamkosa yule wa pili. Masambe mafwetu. Twarudi kwenye gari ndio. Mpaka kwenye gari, tufika kwenye gari. Unaona watu wanatuangalia. Ngulego anambia kwa kikosa, iwe saidi mtakwetu ma. Bayantubula ngoko ni batubule babo ma. Anavua shati ile, au sio? Anaonyesha watu wale waliokaa kwenye majumba ile, bantubula mina. Ni watubule man. Watu wanamwangalia, wakina mama wale nini wanaangalia mtaani. Naingia kwenye gari, mimi napiga start. Kucha, piga start. Mtaani gugu letu. Yaani watu wanatuangalia Babu Sefu, hatukuficha sura, hatukuficha chochote. Lakini wale watu pale wote wanamjua yeye.
Ngulego.
Wanamjua. Si kundi je ni gengi. Sasa tukarudi zetu home. Home pale pale kampigia simu mwenye gari kaja akachukua gari. Tufika home Ngulego anambia we na Kadjole man, ambile Rylands. We na Ubunju na we amba man itauni.
Mimi niende zangu Rylands na yule Bunju ende zake mjini. Nikamuuliza wewe na mani uyambile wapi man? Ananiambia mimi nandiambi man. Nikona ngapa man.
Iko pale pale.
Iguguletu Loi ndao yangu nizalibwe ngapa, nzatubula ngapa man, nifela ngapa mimi.
Nimezaliwa hapa na nitakufa
Hapa na watanipiga risasi hapa na nitakufa hapa.
hapa na nitakufa hapa na nitazikwa hapa hapa.
Siendi hapa hapa, siendi kokote. Namwangalia yule kichaa. Kisha chukua zile bunduki ndani ya gari, kamruhusu yule kenda, kaondoka na yeye huyu anaingia kwenye chocho. Na hilo chocho Babu Sefu sio chocho, anaingia uani kwa watu, anaruka ukuta, anakwenda mtaa wa pili. Yaani hizo zote njia zake. Kama uingia hapo uruke ukuta uende zako nyumba ya pili, nyumba ya pili huko ndo unatoboa. Mimi dakika ile mbio nikavuka reli, huyo naenda zangu Rylands. Asubuhi subuhi Jumamosi. Nafika home, mistari hajatoka na mimi nikakipa kikuta nikaingia zangu uani, nikaenda zangu geto kwangu kutulia. Nasema da, ile kule Nyanga East mimi nitatembea kweli kule. Watu wale walivyokuwa wanatuangalia ile asubuhi, mimi nitatembea kweli kule Nyanga East. Babu Sefu ilikuwa mimi mwisho wake ilikwenda spandi train. Nikawa spandi kwa sababu train ina watu kibao.
Treni wengi
Yaani inawezekana watu wakawa wanakujua wewe huwajui.
wajui.
Nikaenda nikakaa zangu wiki moja Babu Sefu, nikawa napiga kazi. Hiyo nikarudi Guguletu Bunju, kukawa kuna hii cricket World Cup, cricket ya World Cup ilifanyika Kepu. Bunju siku hiyo ananiambia bwana man Kadjole umekuja weekend, twenzetu town. Nikamwambia twenzetu town, twenzetu Waterfront tukatembee. Au twende zetu Waterfront Sea Point tuondoke, tumechoka hapa kukaa location, twende zetu mabichi.
Location.
Nikamwambia twenzetu Bunju. Mimi Babu Sefu na yule Bunju tulikuwa kama yani mapacha. Alafu Mungu alivyotustiri ilikuwa hatuna staili za wanawake wanawake.
Mapacha. Sio kwa madawa kwa hivyo tena wanawake wanakubali tena.
Yani hatuna staili za wanawake yani. Basi unaambiwa panda treni naenda zetu. Sasa tulichojitusu siku hiyo tunapanda treni, tumepanda 94 namba 94. Au sio eh? Hii namba 94 kuna 33 inatoka town inaenda Mitchells Plain. Namba 94 inatoka Khayelitsha inapita Nyanga East inakwenda zake Cape Town. Zinakuja kutana sehemu moja inaitwa Nyanga. Hapo ndo junction, zikitoka Cape Town hapo ndo zinatawanyika. Hii inakwenda kwa makaladi, hii inakwenda kwa watu weusi. Umeona Babu Sefu bwana? Nimepanda kwenye treni, ilikuwa kama saa 4 hivi, kumeshachangamka, treni yaja piu, tukaingia ndani ya treni Haidaville. Basi pale pale hisia yangu kaambia Bunju we. Alafu wakati huo naye Bunju kisha niigiza mimi kuwa na rasta. Sasa tuko marasta hao wawili ndani ya treni.
Wawili mapacha.
Tumekaa behewa la mwisho, yani ukitokea Cape Town linakuwa ni la kwanza, ukienda Cape Town ni la mwisho.
La mwisho. La mwisho.
Nimeingia mle ndani tumetulia kimya, tumekaa mlangoni, kiti cha mlangoni tu tumekaa hapa kimya. Kila nikiinua macho hivi naona washikaji wengine, yani kama vile Babu Sefu mtu anayekuiba kukuangalia.
Na yeye anainama hivi
Ukiinua macho hivi anainama chini. Nyie mkiwa mnapiga story wao ndo wanainuka wanakuangalia.
anakuangalia.
Nikamwambia Bunju, unajua humu ndani tulipoingia sio kuzuri. Anaambia kwa nini? Naambia humu kuna watu wanatujua, na watu wanaotujua hawa ni katika ile tukio la Nyanga East. Anaambia hili lango lego. Nikamwambia yani siku ile tulipotoka kule kuna watu wanatujua. Sasa Bunju, ukisikia leo kupigwa risasi ndani ya treni kama tunavyoona leo ndo tunapigwa risasi.
Ndo leo.
Sasa itakuwaje? Nikamwambia hapa akili kichwani. Akili kichwani. Naomba Babu Sefu, treni hiyo inafunga milango inaondoka sasa pale Haidaville. Tunaelekea Langa hiyo. Nikamwambia Bunju, unaona hiyo siti ya tatu?